Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Mie wako Ismail Said. Leo sitowe fundisho na swali kwa Waislamu, na kabla ya swali hilo naomba niombe, kisha nivisome vitabu, kisha ndio nitundike swali. Baba, katika jina safi kabisa, jina la kipekee la Yesu Kristo aliye hai, naposoma vitabu vya Kiislamu na kuuliza swali, ninakuomba Mfalme, lile jibu watakalolitoa Wakristo walizingatie kwa makini, ili wabainishe kwamba kweli limejibiwa ama halijajibiwa, na Waislamu wengine ambao hawatajibu lakini watatazama wabainishe kwamba wenzao wamejibu ama hawajajibu. Nipe pumzi, nisamehe dhambi na makosa, katika Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mpendwa, hii ni channel yako ya Ex Imam TV, kundi la Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Naomba leo sitaki kutoa fundisho kwa sababu nimeona huenda ile mikanda tunazungumza mambo ambayo Waislamu yanawapita. Sasa kuhusu Paulo wanasema si mtume. Mimi naomba tafadhali nijibieni hili swali langu, lijibuni tu basi. Na hili swali kabla sijaliuliza, nitasoma kitabu hiki Qasasul Anbiya cha ulama wa Ibn Kathir. Nitasoma ukurasa wa 580 kwa hii chapa ya kwangu hii ambayo nilinunua, ukurasa wa 508, 508. Swali langu litatoka humo ndani. Pia nitasoma kitabu cha hiki Siratun Nabawiya juzu ya 4 cha bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina Ibn Hisham, ambaye ni Abi Muhammad Abdul Malik Ibn Hisham. Huyo bwana huyo. Swali langu ni moja tu. Kisha nichungulie nirudi kwa Ibn Kathir vile vile katika tafsiri ya Qur'an. Ni swali tafadhali. Na Mkristo sikiliza vile nitakavyosoma hayo maandiko, kisha nitatoa tafsiri ya Imam Baghawi. Swali ni utume wa Paulo. Mnasema Paulo si mtume. Tafadhali naomba munijibu kwa mujibu wa hivi vitabu navyovinukuu, si kwa mujibu wa Biblia. Huko msiendi. Huko ni kurefu. Tafadhali kwanza nisome aya yenyewe ndipo nitundike swali. Leo ni siku ya swali, na narudia, tafadhali nijibuni bila hasira. Swali sijauliza mpaka nisome ndipo niulize swali. Na kwenda katika Qur'ani sura ya 33. Hapo ndipo pana swali. Qur'ani sura ya 33, 36 I mean. Qur'ani sura ya 36. Nisome aya yake ya 13 na ya 14. Nimeona mada hii mara nyingine na kuwa ndefu, sasa naifupisha, kisha tafadhali naomba mnijibu. Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 13 na 14. Na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu. Mjumbe manake mtume. Mjumbe manake ni mtume wa tatu. Mwenyezi Mungu, samahani. Wakawaambia kwa yakini sisi tumetumwa kwenu. Hizo ni aya mbili. Sasa sitaki ukanda uwe mrefu, nataka nitundike swali baada ya kusoma. Nianzie kwa Imamu Baghawi. Imamu Baghawi kwa hiyo tafsiri hiyo ya hiyo aya, Imamu Baghawi ni ulama mkubwa, tafsiri yake ni kubwa mno.
Sasa anasema hivi akifafanua, idh arsalna ilayhim ithnaini, tulipowatumia wajumbe wawili. Anasema ismuma huyo ni Baghawi, msomi ulama scholars, anasema kuifafanua hizo aya kwamba ismuma, majina ya hao wawili, Yohana wa Boles ama Boles, Yohana na pia Paulo. Huyo ni Imamu Baghawi. Tafadhali sikiza vizuri, kama una Qur'ani ya kwako, kama hauna nenda kwa imamu muuliza kufungulie tafsiri ya Imamu Baghawi, Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 13 14. Ayo maneno yakikosekana, basi utarudi hapo niambie wewe ni muongo. Muislamu ulama anasema amemtaja Paulo kwamba miongoni mwa wale waliopelekwa kule Paulo yumo ndani. Memalizana naye, naenda kwa Ibn Kathir. Ibn Kathir kwa hiyo hiyo aya anasema, kumbuka ni swali kwa Waislamu. Anasema kwanza, anasema mji ni Antiokia, huo mji ni Antiokia. Anasema qala kana ismu rusulaini, majina ya mitume wawili, wa kwanza ale awalin, wa kwanza Shamuun, awalain, ale awalain, mitume wawili, wa kwanza Shamuun wa Yohana, wale wawili waliokadhibishwa kabla kuongezwa watatu. Ibn Kathir katika hiyo aya anasema ni Yohana na Simeon. Wa ismu thalithun, na jina la mjumbe wa tatu ambaye kapelekwa baada ya wale wawili kukadhibishwa, watatu anasema Boles ni Paulo, ni Paulo wa liqaryat Antiokia, na mji ni Antiokia ama kijiji ni Antiokia. Huyo ni Ibn Kathir katika tafsiri yake. Twende katika Ibn Kathir huyu huyu katika hiki Qasas al-Anbiya, ukurasa shautaja, anasema walamma sami'a Bulus anna al-Masih alayhi salam qad tawajjaha nahu Damashq jahaza bighalihi. Na nuku kama alivyoandika kwamba Paulo aliposikia kwamba Yesu, lakini anakusudia wanafunzi wa Yesu wa kule Damashki, wa kharaja liyaktuluhu, alitoka kwenda kumuua. Fatalaqahu inda kaukaba, akakutana naye kwenye nyota pale Kaukaba. Falamma wajaha ashab almasihi jaa ilayhi malaku fadaraba wajahahu bitarfa janahahu. Alipokuwa njiani kuelekea, Ibn Kathir anasema anakwenda kuangamiza wale wanafunzi wa Yesu kule, malaika akamtokea akampiga upofu, faamaha, akawa kipofu. Falamma adhalika, Paulo alipoona hivyo, waqaa fi nafsihi tasdiq almasihi, akaingiwa na kusadikisha kwamba kweli Yesu ni Masihi. Fajaa ilayhi wa i'tadha mimma sanaa. Sasa huyu ananukuni kama Paulo kamuona Yesu. Sasa Ibn Kathir anaponukuni kama kamuona nani? Paulo kaona na Yesu hivi ana kwa ana. Yesu, Paulo akamwendea Yesu akamwelezea, faqabbala minhu, Yesu akakubali toba yake, akamkubalia udhuru wake. Wa as'alahu an yamsahu ainahu liyaradda Allahu alayhi basarahu, akamwomba amurudishie macho yake, maana yashakuwa kipofu. Faqala idhhabu, Yesu akamwelekeza kwamba nenda katika mji fulani Damashq, fi tarf sawq mustatil min mashriq fahuwa yad'u laka fajaa ilayhi fadaa faradda alayhi basarahu wa hasana imana Bolis al-Masih alayhi salam. Akamwendea huyo mtu, kwa Kiarabu ameitwa Dhaina ama Dhaina, akamwendea huyo mtu akamponya macho yake akamrudishia. Nasoma vile imeandikwa, wa ahsana wa hasana imanahu Bolis, wa ahsan imanahu Bolis. Paulo imani yake kawa nzuri kwa Yesu. Wa hasana imana Bulus bil Masih alayhi salam, imani ya Yesu ya Paulo ikawa nzuri Kwa Yesu. Manake Paulo akamwaminia Yesu. Nasoma, sitaki kupunguza. Anasema alayhi salam annahu akamwamini Yesu kwamba hakika Yesu huyu Abdullahi ni mja wa Allah wa rasulihi, na ni mtume wake. Wa banaita lahu kanisa bismuhu, na huyo Paulo akalijenga kanisa kwa jina lake, ismuhu fi kanisa Bulus mashhur. Kanisa hilo huko Damashki lilikuwa linajulikana kanisa kwa jina la Paulo baada ya kumwamini Yesu. Lakini lilikuja likafanya nini? Likavunjwa wakati maswahaba walipokwenda kuvunja, kuteka ile miji. Ibn Kathir. Haya. Na kwenda katika nani? Ibn Hisham. Jamani, ni swali tafadhali. Tafadhali. Nenda kwa Ibn Hisham. Juzu ya 4 ukurasa wa 175. Asma'ur Rusul Isa ibn Maryam, majina ya mitume wa Yesu mwana wa Maryam. Qala Ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa anasema wakana min ba'd Isa ibn Maryam alayhi salam min alhawarina, na wale aliowatuma Yesu katika hawarina kwa kusudiwa wale 12 wale atibau na waliofuata. Maanake kuna mitume wale 12 na kuna mitume Yesu aliwatuma baada ya kutoka katika ardhi hii. Anamtaja moja, anasema wakana ni Bolis wa ma'ahu Butrus lihawarina, Petero mwanafunzi ambaye alikuwa naye, wa ma'ahu Bolis, pamoja nao miongoni mwao ni Paulo. Wakana Bolis, lakini Paulo minale atibai hakuwa miongoni mwa wale 12, yeye alikuja nyuma. Ni maneno ya Waislamu. Walam yakun minal hawarina ila Rumia, akatumwa katika jitihada zake za kuhubiri akafika mpaka Roma. Hayo ni maneno ya Waislamu. Imam Baghawi, Paulo ni mtume. Ibn Kathir katika tafsiri, Paulo ni mtume katumwa. Ibn Kathir katika Qasasul Anbiya, Paulo katengeneza imani, kamwamini Yesu, kamkubali mpaka kamponya upofu. Ibn Hisham vile vile anathibitisha Paulo alikuwa ni mwanafunzi, yani hakuwa miongoni mwa wanafunzi, alikuwa miongoni mwa wale waliofuata. Swali langu tafadhali, Wakristo sikilizeni jibu, na ukitaka kusikiliza jibu hawatasema. Angalia comments, ndio kutakuwa na majibu ya Waislamu. Angalia comments zao, message tafadhali. Mkristo sikiliza majibu watakayotoa, na vitabu ni vile nimenukuu, na huu ushahidi mdogo sana. Nitakuja baada ya kusikiza majibu yao. Swali langu, hawa Waislamu ni waongo au ni wakweli? Hawa Waislamu wanaothibitisha kwamba Paulo katumwa na Yesu ni waongo ama ni wakweli? Mara ya tatu, hawa Waislamu wanaosema kuthibitisha Paulo ni mtume katumwa na Yesu ni waongo ama ni wakweli? Ikiwa huja subscribe, fanya hivyo tafadhali. Naomba clip hata kama ina dakika 12 vile, share na wenzako tupate majibu kutoka kwa Waislamu. Ni swali tu, nimesoma tu kutaka kuthibitisha, kwa sababu nimeona tukufundisha sana, wakati mwingine ni kama tunawachanganya. Je, Paulo au Waislamu ni wa kweli ama ni waongo? Nimerudia rudia. Tunasubiri majibu kutoka kwa marafiki zetu wa Kiislamu. Mungu atubariki sote tunaposikiliza na kusoma majibu yao. Tukutane wakati mwingine. Hii channel yako ipendayo ya Ex Imam TV.